Angalia Al Kheri Online TV.
Kwa majina naitwa SSP Filbert Mwakuye, makamu mkuu wa gereza Keko. Nitoe shukrani kwa niaba ya mkuu wetu wa gereza ACP William Mshida ambaye kwa sasa itakiwa awepo lakini amepata dharura fulani ya kikazi. Tunawashukuru sana kwa hiki ambacho mmetuletea, ambacho tumekipokea. Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwa sababu ni sehemu ya urekebu. Ni jamii ambayo kwa namna moja au nyingine imesahaulika na wanajamii. Kwa mnapokuja hivi kuwasaidia ni sehemu ya kuwarekebisha na ni faraja pia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawahitaji sana, isiwe mwisho bali iwe endelevu, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kuwarekebisha warudi kuwa watu bora katika jamii zetu. Niseme tu zaidi, Mwenyezi Mungu awabariki sana, mlipotoa awajazie maradufu. Kimsingi sheria zipo, watu wasiogope, jamii isiogope, sababu tumekuwa tukiona watu wakiogopa kufika maeneo kama haya, lakini kiukweli serikali imeboresha, imerahisisha watu kufika magerezani au maeneo kama haya yenye watu wahitaji. Jamii ije, tusisubiri siku maalum, sababu tumezoea kuona pia watu wakija kwenye zile siku maalum, siku za wazazi, siku ya matukio fulani fulani hivi katika mwaka, lakini kumbe tunaweza tukaja hata kwa siku za weekends au kwa siku za kazi, kwa kufuata tu sheria na taratibu. Unakuja, unaomba, unapewa utaratibu, unafika. Utaratibu ni kwamba unaanzia ofisi za magereza mkoa, unaenda pale, unajieleza huduma ambayo unakuja kufanya, unakuja kutoa pale, watakupa authority, watakupa kibali cha kufika hapa. Ukifika hapa sisi tunakupokea. Lakini pia unaweza ukaja kuanzia hapa, alafu sisi tukakurifaa kule mkoani, tukatoa taarifa mkoani kule, wakaturuhusu sasa. Alafu unakuja unafanya huduma unaoifanya na mambo yanaenda.
Mimi naitwa Amina Njechele, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu. Lakini leo tumeongozana na wenzetu WIPAS, tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea mahitaji wenzetu waliokutwa na dharura. Na hii sio kwa kubahatisha, hii ni kwamba dini zimeelekezwa kwa kila mmoja ambaye anapatwa na dharura, kuna namna yake ambayo tunafika kumfariji. Lakini pia na unakujaje hapa, tumepata mwongozo mzuri kama alivyotoka kusema makamu mkuu wa gereza. Jamani, hata na mimi kwanza siku ya kwanza nilivyokuwa nakuja nilikuwa na demadema, lakini huku kumbe mambo ni marahisi. Kikubwa ufate utaratibu, na haya yote tunayafanya kwa ajili ya maandalizi ya kilele cha mashindano ya Qurani yatakayofanyika tarehe 14 mwezi wa 9 kwa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo tunawashukuru sana mkuu wa gereza pamoja na uongozi mzima wa gereza kwa namna walivyotupokea, na toka mara ya kwanza tunakuja ni namna gani tunavyotaka kujua hizi taratibu za kutufikisha hapa, lakini hii ni chachu na ndio mwanzo tunaanza kuja na wadau wengine. Kwa kweli tusichoke. Kwanza ndugu mwandishi, kuna kitu nimeona watu wengi wanaenda magereza ya Ukonga na Segerea. Gereza hili si common sana watu kuja. Sasa nawaambia magereza na hili kwa Dar es Salaam lipo, watu wafike, watu ndugu zetu ambao wanapatwa na changamoto tofauti tofauti wapo, kuna mahitaji mengi. Tuisaidie serikali yetu, wanahudumiwa na serikali, lakini na sisi kupitia katika mambo ya dini na hata wafanyabiashara waje tusaidie ili mambo yapate kwenda na wenzetu warekebishwe tabia ili waje kuwa raia wema wa nchi yetu. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam, natokea katika taasisi ya WIPAS. Taasisi ya WIPAS ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya kijamii, hususan katika kazi hii ambayo imetufikisha leo hapa kwa ajili ya kuisaidia jamii. Lakini kabla sijaendelea, kwanza naomba nitoe shukurani kwa uongozi mzima wa magereza ambao wametupa Nafasi, ruksa ya kutembelea kuja kuwaona wenzetu ama kuwafariji wenzetu. Na hii ni moja ya kazi ambazo inafanya taasisi hii ya WIPAS kuwatembelea wafungwa, kuwaona mahabusu na kuwapa chochote kile ambacho imejaliwa. Lakini pia kitu pekee ambacho kimetuleta hapa ni kutokana na ule umoja ambao tunaishi nao katika jamii, hususan katika mnyororo mmoja ambao tumeunganishwa wa kuihudumia jamii kupitia Muhammadi, kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ametuhusia sana swala la umoja, ukiondoa zile changamoto ambazo zinaikumba jamii. Kwa hiyo umoja ndo ambao umetuleta hapa. Na nikija kwenye swali lako umesema kwamba kitu gani kimetugusa. Kitu pekee ambacho kimetugusa sisi, tumehusiwa kukaa vizuri na jamii, kuwafariji wanyonge, kuwalisha maskini na kuwakrimu ambao wote wameishiwa. Kwa hiyo hicho kitu pekee yake ndo ambacho sisi kinatugusa hasa katika taasisi hii ya WIPAS. Lakini pia kwa ushirikiano mzuri wa WIPAS na Aisha Sururu Foundation tumekuwa tukifanya kazi za pamoja. Kwa lolote lile linalotokea katika jamii tunakuwa ni tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele gurudumu hili la maisha hususan katika kuihudumia jamii.
Naitwa Mwanaidi Bakari Hassan, katibu Aisha Sururu Foundation. Tuko hapa leo kuwaona ndugu zetu na kuwafariji, lakini pia kuwarekebisha tabia ili warudi kuwa raia wema. Kikubwa mimi natoa shukrani kwa viongozi wote wa magereza kwa ukarimu wao na kuweza kutukaribisha, kuweza kuja kutoa msaada wetu tukiungana na taasisi ya WIPAS. Kwa hiyo asanteni sana, nawashukuru pamoja na nyinyi waandishi wa habari wote mliofika hapa. Tumewaletea dawa za meno, miswaki, sabuni, mafuta, misala kwa ajili ya kufanya ibada, lakini turubai kwa ajili ya kuweka eneo kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini hivyo ni kwa ajili ya watu wote, si kwamba kuonyesha kwamba kuna upande mmoja, kwa maana wote waliokuwa ndani ya magereza huduma hiyo tumewapa kwa wote. Tumekuza kwa vitu vya ibada kwa sababu sisi Waislamu. Kwa hiyo kwanza tulikuja kuwaona, kwa hiyo tukakuta mapungufu waliokuwa nayo na walituomba. Kwa hiyo hivyo tulileta kwa sababu walituomba. Yeah. Lakini huwa tunaleta vitu vyote na kwa ajili ya wote waliokuwepo ndani ya gereza. Asante.
Unaangalia Al Kheri Online TV.